Katika video hii tunajifunza jinsi ya kuandaa jalada la kitabu au kwa Kiingereza tunasema ‘BOOK COVER’. Unaweza kuwa ni mwandishi au ukapenda kufanya hii kazi kwa ajili ya waandishi, lakini sasa changamoto inakuja bado kwenye gharama za jinsi ya kufanya hiyo kazi ya kutengeneza ‘BOOK COVER’. Lakini sasa hapa leo nakuletea njia ambayo ni rahisi na ni ya bure kabisa jinsi ya kutengeneza ‘BOOK COVER’. Unachofanya unaingia, unafungua internet. Sasa unaingia kwenye internet, unaandika tu graphicssprings.com/bookcovers. Hawa jamaa wapo katika kazi hii toka mwaka 2013. Kwa hiyo saizi wana muda mrefu zaidi kama miaka 7 hivi. Unaweza kuandaa ‘BOOK COVER’ yako vizuri kabisa kwa kutumia hii website bure. Na unachofanya ukishafungua, unaenda tu kwenye sehemu ya create my free book covers. Ukibonyeza pale inafunguka. Ikishafunguka inakuja katika mfumo huu. Huku upande wa kushoto unakuwa na orodha ya vitabu ambavyo vipo kwa ajili ya sasa. Wewe unaweza kuchukua kimoja kwa nini uka edit au kaanza kabisa ambacho kipo wazi, ambacho kipo wazi. Kwa utaangalia katika hivyo, na hapa anasema kuna books slash covers. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo vinafanya kwa kazi hiyo, lakini leo tuende kabisa kwa nini, tuende tu moja kwa moja kwa nini kwenye books. Na tutachukua hii hapa, link hapa, kwa kuonyesha kuja hapa. Baada ya kuja hapo tunabonyeza juu yake, ya tunaenda ku edit. Tunaweza kama kuongeza asilimia, kama ni kidogo sana, kama kuongeza asilimia hapa ili angalau kwa nini kwa muonekano mkubwa. Kwa hapa ninachofanya mimi naandaa kitabu na hapa naandaa ‘BOOK COVER’ ya kitabu kinachoandikwa Upendo Usiozimika. Upendo Usiozimika. Kwa nitaangalia sasa niweke sehemu gani hayo maandishi. Kwa cha kwanza kabisa hii picha naibadilisha, naweka picha nyingine. Kwa hiyo nabonyeza pale delete, nikisha delete na kuja huko juu, haya maandishi ndio nitakayoandika. Kwa hiyo na ya edit hapa, Upendo Usiozimika, na double click tu kwenye maandishi husika. Kwa naandika pale upendo kwa herufi ndogo, upendo usi, na hii u iwe kubwa, usiozimika. Sasa kwa mfano hapo nani maandishi hii o inakaa kama vile a, kwa tubadilishe font pale, nenda kwenye hii sehemu ya select font, zitakuja nyingi nyingi sana. Kwa hiyo kama kuangalia kwa mfano hii hapa itaonekanaje? Inaonekana hivyo. Tupunguze size, tuweke 45, tuone inaonekanaje. 45 hii hapo. Upendo usiozimika. Tusogeze huku, upendo usiozimika. Tuweke mistari miwili ambayo sitaturuhusu sisi kujifunze, uishi, ufurahie. Hapa unaandika jifunze, uishi, ufurahie, kwamba mtu ajifunze huu upendo, upendo huu usiozimika. Jifunze, uishi, ufurahie. Sasa hapa nataka niweke picha fulani, picha ni download picha kutoka kwenye website hii hapa inaitwa pngfuel.com. Kwa download picha mbalimbali za download hizi hapa nakuonyesha. Na naanza na hii hapa. Kwa ya kwanza ni hii hapa. Kwa hiyo unapoandaa hicho hiyo ‘BOOK COVER’ au jalada la kitabu, unachambua kwa mfano labda utumie picha au usitumie picha. Kwa sehemu hii nimechagua kama natumia picha, nimechagua picha nyingi nyingi. Sasa upendo usiozimika maana yake hawa jamaa ni kama vile bado sio wazee. Sasa nitatumia picha hii hapa kwa sababu angalau inaonyesha kwamba kama wametoka mbali lakini bado wako pamoja. Na huo upendo nimezungumzia sana sana kwa upande wa wanandoa, kwa upendo usiozimika, kama wanandoa wanaoishi maisha yao yote wakiwa pamoja, yani bila kutengana. Nilikuwa nazungumzia labda Sana tuna vijana kidogo, labda ningechagua hata picha hizi ambazo wanaona nini ni wadogo hawahusika, lakini nazungumzia upendo usiozimika. Na vile picha nilizotumia ni za angalau zaonyesha kama ni Waafrika, maana tuko Tanzania hapa, kwa hao watu ni wa Afrika hapa. Kwa hiyo nitatumia picha hii hapa. Kwa ninachofanya sasa hapo, naenda kwenye hii sehemu yangu, naenda kwenye sehemu ya uploads, upload image. Kwa hapa wanataka ufanye utengeneze account na hawa jamaa. Kwa hiyo unaweza kuweka email, username pale na nini na password. Kama huna basi unatengeneza nini, unatengeneza new account pale. Lakini mimi kwa sababu ninayo basi nita login tu kwenye account. Hapo tayari nimesha login, ndio maana nimeruhusu kuendelea. Kwa picha zangu ziko hapo, na upload ile pale, bonyeza okay. Haya, kwa ni hii pale. Kwa picha imeshakuja ile pale ndogo kabisa, kwa naikuza. Na kwenye hiyo website niliyochukua picha niliyokutajia hii, zinakuwa ni transparent, zinakuwa zina maandishi mengine au tuseme vitu vingine kwa pembeni yake. Ndio maana hapa inakubali tu kufanya kutumika vizuri kabisa. Kwa maandishi yangu haya hapa, na chini kidogo. Hii inakaa hapo picha, maandishi hapa na chini kidogo. Hapa maandishi yakae juu. Hapa naweka mstari mmoja. Haya, kwa hapa naweka kubwa kidogo bana kama. Kwa haya maandishi unaweza kama kuweka rangi yote ambayo unapenda, ambayo unapendelea. Haya, rangi unaweza kuchagua nyekundu. Na select pale control A, kwa nachagua rangi katika hizo ninazopenda, labda nyekundu kabisa au hii nyekundu, lakini hii imepunguzwa. Hii nyekundu kabisa, lakini ni red kabisa. Basi nichukue nyekundu kabisa, ndio toka mstari na kutenganisha hii na maandishi hapa. Mstari unakuja kwenye sehemu ya elements hapa, tuchukue mstari wa kawaida hapa, hapa tunapunguza unene, tuweke rangi gani? Tuweke rangi hapa, nachagua rangi hapa, tuweke rangi hii hapa, alafu tuna copy hii hapa, copy kumbe kwa tunashusha chini na kwenye hapa tunaweka hapa chini kabla ya maandishi. Kwa hapa hiyo sasa tumeshamaliza, tumalizie tu nani, tuweke maandishi ambayo tuweke meusi au tuweke blue, tuweke rangi ya blue hapa, blue kabisa. Jifunze uishi ufurahie. Hapa ndo kuchagua fonti nyingi nyingi tulizo nazo hapa. Hapa kwa mfano hii, kwa hii size 30, la lines height, kwamba iwe na height kiasi gani, au leta spacing au opacity pale. Jifunze uishi ufurahie. Hapa chini jina la mwandishi, jina la mwandishi pale tunaandika tu kwa mfano mimi hapa Jegenimuka Bassu. Jina kubadilisha kwamba iwe hata kama muonekano ambao unahitaji wewe. Zote hizi ni font style. Ni hii hapa. Kwa huku hii sehemu hii ni kurasa ya pili, kwamba ni kwa nyuma. Ndio kama sasa nyuma iweje. No, ukitoa tu hii ya pili kwa kinao moja inatosha. Kwa hiyo Sana sana kwa upande wa hizi ebooks, ya vitabu ambavyo ni soft copy, sio lazima kuwa na kurasa mbili. Kwa hiyo kwa hapa tuchukulie hiyo ya soft copy na ukurasa wa mbele, maana yake sasa wa book cover yako ndio itaonekana hivi, ndio itaonekana hivyo. Kwa hiyo hapo sasa hatua inayofuata ni kusave na kudownload. Kwa hiyo nenda kama ku download moja kwa moja au ka save kwanza. Kwa hiyo tuna download pale, utachagua sasa, anasema you are free to use this design but you must give credit to Graphic Springs. Anasema natakiwa tu utaje kwamba designed by using ya design kwa kutumia our Graphic Springs. Kwenye sehemu ya cover design utawataja, ni sehemu ya shukrani. Kwa hapa unaweza kama kudownload kama PDF au kama mfumo wa picha ambao ni JPG au PNG. Sasa kwa sababu picha itakuwa kwenye format ya PNG, basi download katika format ya PNG pale, alafu utabadilisha kwenda kwenye PDF. Hii hapa kwa kazi yetu nikaiangalia pale, ni hii hapa, kwa upendo usiozimika, upendo usiozimika, jifunze, uishi, ufurahie. Hii hapo. Kwa hii sasa utabadilisha kwenye kazi yako, kama ni kitabu basi inakuwa ndio cover ya kitabu chako, Upendo Usiozimika, na hapa ndio mbele ya ndio muonekano wake wa mbele. Kwa nyuma unaweza kama ni kitabu cha kawaida unaweza kaandika na chenyewe kama kwa nyuma kionekanaje, ila kwa upande wa mbele ndio kitaonekana hivi, kitaonekana hivi. Tungekuwa tumeweka picha ambayo ni format nyingine, tungeweza kudownload katika mfumo wa PDF na ikaonekana vizuri kabisa. Sasa kwa hii format kidogo inasumbua. Hii format ya PNG haileti picha hapa, haileti picha hapa. Kwa hiyo ukitaka sasa kuweka format ambayo ukitaka kuweka format ya PDF, basi chagua picha ambayo ipo katika format nyingine. Inaweza katika format ya JPG isiyo format ya PNG. Kwa hiyo itaonekana vizuri kabisa, ndio na picha yako itakuwa pale na maandishi mengine ni yatakuwa kwa huko chini. Kwa kazi yetu imeshakamilika, ni hii hapo. Kwa maswali, maoni au ushauri tuandikie kwenye comments hapo na sitayafanyia kazi. Karibu sana, tuendelee kujifunza na asante sana.